Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa KTV za Kibenge TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Langu jina wako wa kila siku ni Ite Amida Kabange, najivunia hilo jina. Au mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nikukumbushe tu kipindi ni Sauti ya Wanyonge, kipindi ambacho kinakupa fursa kutaka kujua watu ambao wanakuzunguka ni matatizo mangapi ambao wanayapitia. Kipindi changu cha leo mpenzi mtazamaji, nipo tena nyumbani, nipo Sange tena ambapo nimekutana tena na mtu ni kaka kama unavyomuona hapa na unavyoona hali yake gisi ilivyo. Kidogo tu nilikuwa napita pita zangu kutafuta vipindi na kutana naye kwenye shule ambalo naloliona hapa, ndo ambapo nimekutana naye mpenzi mtazamaji. Tuongee naye kidogo ili hatuambie kuhusiana na matatizo ambayo iko nayo na kipi hasa ambacho kilifanya mpaka akawa hivi gisi ambavyo unavyomtazama mpenzi mtazamaji. Haujambo?
Jambo, mimi sana ninagonjwa, munisaidie sana. Mguu yangu sana inaluma sana, naomba msaada kutoka kwenyu, munisaidie sana. Mimi sina baba, sina mama, munisaidie sana. Nilizaliwa kwa hivi sana ningali mdogo. Munisaidie sana, mimi napenda sana kutoka msaada kwenyu. Munisaidie sana mimi nipone. Hii mguu yangu inanitesa sana. Inaniluma sana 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 sana. Naomba sana msaidie sana.
Na mpenzi mtazamaji, kwanza linasikitisha sana, ni yatima, hana baba hana mama, toka kuzaliwa kwake amezaliwa hivi, lakini anakuambia kuwa ni mguu inamuuma sana, anahitaji msaada sana kutoka kwenu. Na mpenzi mtazamaji, tuambie kwanza, tokea huko mdogo huko hivi, unalelewa na nani?
Nalelewa na tate yangu.
Anaishi wapi?
Anaishi pale kule kumajengo, kule kwa Delia.
Na hapa huko unafanya nini?
Niko shule mimi.
Mtazamaji wangu mpendwa, kama unavyosikia, yuko shuleni, anaishi na tate yake. Ina maana tate yako ndo anakusomesha?
Ndiyo.
Vipi, anakuwa na uwezo wa kusema anakusomesha au hii ni masomo ya leta ambayo unasomea?
Ni masomo ya leta yenye kuna somea iko.
Nasema nikwambie tu mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia, anakwambia anahitaji msaada wako sana tena sana. Tuambie kwanza, kwa kutembea kwa watu kwa hospitali, wameshakutaarifu hata siku moja wakakwambia kama unaweza ukapona?
Ndiyo, walichika kama ndaanza pona. Sasa franga ndio hakuna sasa. Mnisaidie sana. Sasa franga na tate yangu hakuna wenye iko navyo. Sasa maisha yetu ni mabovu sana, mtusaidie sana. Mimi niko mtoto wa yatima, mtusaidie sana sana tena sana. Sina baba, sina mama. Na walishaka niambia hivi kwa hospitali kama dansi pona, franga saa hakuna za kunitunzisha.
Mpenzi mtazamaji, kila mmoja ana matumaini yake. Kuna wale ambao wanasoma ili awe kuwa dokta, aje awe nani mtangazaji kama mimi, aje awe na maisha mazuri ili awalee familia. Hebu jiulize mtazamaji wangu, kama unavyosikia huyo anakuomba msaada sasa hivi, anasema umsaidie sana. Wameshawahi kutembea katika familia, wanasema kuwa inawezekana akapona. Msaidie mpenzi mtazamaji ili naye hawe sawa, hatimize malengo ambalo iko nalo. Amefanya iko na malengo ya kusoma ili naye kesho hawe kama wewe, apate nguvu ya kuwasaidia wengine ambao wanakosewa kwao. Nikukumbushe ni mji wenu, mji wetu, mji wa watu wote, ni Sange ambapo tupo na mji ambapo nimekutana na huyu kijana ambao unamuona hapa. Nikwambie tu kama una msaada yoyote ambao unaweza kutuma kwa ajili yake, tuma namba ambazo zinatupita chini ya skrini ya Kibenge TV. Nitakwenda kumuuliza address yake nyumbani kwao, atanieleza ili kesho yake ukituma msaada wako tufikishe mpaka nyumbani kwao na kwa bibi yake aone kile ambacho watu ambao mko nje mnakuwa mnawasaidia watu hawa. Nikukumbushe ni Amida Kabange ambaye alianza na hiki kipindi na ndio nimemaliza nacho. Nyuma kamera iko Asmani Rosha ndio amefanya kipindi cha leo tena kipeperuke hewani. Asante pia na karibu, endelea kufuata vipindi vya Kibenge TV, utakwenda kujua mengi ambayo yanahusikana na Kibenge TV. Pia heri ya mwaka mpya kwa
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.